Yes bwana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Usisahau kusubscribe kwa channel zetu za Habari 254 na Bongaboli TV pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Kwa hiyo siku ya leo nimepokea habari kuhusiana na kikundi ambacho kinajulikana kama Spider Clan. Waliwahi fanya wimbo fulani ambao unajulikana kama Kaveve Kazozo. Vile vile wakaimba Cash Crop ya Nyandarua ni Mawaru na Riengenje. Sasa ni lugha mtatu. Sasa kundi hili lilikuwa linatengezwa na vijana barubaru ambao walijitokeza kuhakikisha kuwa wameendeleza mishe za mziki wa gengeton. Ni wanaume wawili na mtoto mmoja wa kike. Sasa kuna shida ambayo imejitokeza pale, wanadai ya kuwa wamesotewa, mfuko wao umechina, na wanasema kuwa huo wimbo ambao ulivuma zaidi haukuwapatia chochote. Wanamziki hao waliwashangaza wengi kwa kufichua kuwa hawakupata pesa zozote kutokana na wimbo huo uliovuma hata baada ya kupigwa ama kuchezwa kwa siku kadhaa. Walisema kinyume na jinsi watu walivyotarajia, hawakupata faida yoyote ya pesa kutokana na wimbo huo. Walienda kuongeza kuwa mara baada ya wimbo huo kuvuma kabisa na kufikisha views milioni 4, ndipo walifahamu kuwa wanaweza kuchuma mapato wa wimbo huo. Walidai kuwa mtayarishaji wa sauti ndiye aliyefaidika na wimbo huo, kwani ndiye pekee aliyepata pesa wa mwisho na kuwaacha bila pesa na kuonyesha kutokana na bidii na ubunifu wao. Aidha, wamesema kuwa ni changamoto kuaminisha watu kuwa hawana pesa, kwani maisha ya kifahari ambayo watu wanayaona mitandaoni hayako karibu na yale wanayoishi wakati huu. Kwa hiyo kundi hili wanasema kuwa wako na shida chungu nzima kutokana na changamoto za kimaisha tu. Wanasema kuwa ule wimbo ambao waliutoa ambao ulichezwa mara nyingi zaidi na wakati huu ina kitu kama milioni 4 na views kwenye mtandao wa YouTube haikuwapa pesa yoyote, na wanasema kuwa yule ambaye alifaidika kutokana na wimbo huu ni producer wao ama mtayarishaji wa sauti. Bana, mwanadada huyu ambaye alikuwa anafanyiwa interview na channel ya Jalango TV alisema hivi: so wenye wanasema eti tuko na do juu ya hiyo ngoma, hiyo ngoma ilitupea fame, jina ni kubwa lakini do hakuna. Wanasema kuwa huo wimbo uliwapa tu jina lakini pesa hamna, mfuko wao umechina. Sasa mwanadada huyu ambaye anajulikana kama Ngesh alikuwa anaongea na runinga ya Jalango TV akisema kuwa Mike Sonko aliwapa tu facilitation na accommodation pale ambapo walikuwa wanasafiri kwenda gatuzi la Mombasa kupiga show, na vile vile Mike Sonko akawaahidi ya kuwa angewapa usaidizi zaidi. Ngesh anasema kuwa amekuwa disappointed na Mike Sonko baada ya Mike Sonko kuamua kucut communication nao baada wao kufanya show maeneo ya Mombasa. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi tutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, lakini usikose kusubscribe kwa channel zetu za Habari 254 na Bongaboli TV pale YouTube, ni angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda sana.